Bana, weekend kadhaa zilizopita videographer wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Lukamba, aliingia kwenye conflict na mke wake wa pili, na huyu anafahamika kama Cecy ambaye amekuwa akijishughulisha na shughuli za umodo na vitu vingine. Cecy mara baada ya kuingia kwenye conflict na Lukamba, stories zikaenda kwenye mitandao ya kijamii, watu wakazungumza, kila mtu akazungumza lile ambalo analifahamu kwa upande wake kwenye kile ambacho kilitokea, na alihusishwa kujihusisha kuwa kwenye mahusiano na King of Hearts, hapa namzungumzia Juma Jux, na hii ni mara baada ya kutoka kwenye after party pale Element kwenye birthday ya Romy Jons. So kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea baina ya Lukamba pamoja na mke wake Cecy, na haya mambo yakaenda kwenye mitandao ya kijamii, tukazishuhudia interview tofauti tofauti ambazo ziliweza kufanyika. Jana Cecy alipigiwa simu kwenye kipindi cha Lovey Dovey na Diva na kuweza kuzungumza namna ambavyo situation nzima ilivyokuwa, lakini leo pia Lukamba aliweza kupata mwaliko rasmi kwenye kipindi cha Mashamsham kuweza kuzungumza kile ambacho kilitokea kwenye familia yao. Hiki ndicho ambacho kilikuwa, kulikuwa kuna mvutano kidogo hapa, lakini waliweza kuweza kupatanishwa na kurudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu kubwa baina ya wanandoa hawa wawili mara baada ya tukio hilo la Cecy kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano ya siku moja na Jux, na ilikuwa ni kwenye usiku wa after party mara baada ya kutoka Element. So alichokifanya Lukamba ni kuweza kumpost mke wake kwenye Instagram yake na kumwandika na kupenda sana mke wangu. So hiki ndicho ambacho wamekifanya na wameonekana kumaliza tofauti zao zilizokuwa zikiwakabili na kuendelea na maisha yao kama kawaida. So alichokifanya ni hiki hapa, na wewe pia kama shabiki wa kapo hii una nafasi ya kuniambia hapo kwenye uwanja wa comment, umeionaje hii kwa upande wako? Je, imetoka moyoni kwenye hiki ambacho wewe pia ulikisikia huko mtandaoni? Asante kwa DSTV wanakuambia biriani liendelee, na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Tuhakikisha kwamba hupitwi na lolote ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuwahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia. Usisahau kusubscribe.
Wa faida.
You wanna do, man? We kill, man.
Lukao shit.
Yeah, man.
Tumbadi. Wana street wanamkubali kinoma.
Yeah.
Security nini?
Yeah, man.
Lukao shit.
Yeah, man.
Tumbadi. Wana street wanamkubali kinoma.
Yeah.
Security nini?